Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza katika hili napenda kwa dhati kabisa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi zake katika kusimamia kuhakikisha mabenki yanaendelea kupunguza riba za mikopo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mabenki ni kweli yameanza kuitikia wito huu, na kipekee niipongeze benki ya CRDB kwa kuwa wa mwanzo kuitikia wito huu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari inaonekana mikopo ambayo inapewa unafuu wa riba na kwa haraka ni mikopo ya wafanyakazi na watumishi wa umma. Lakini mikopo ya kibiashara bado mabenki yanaonekana kusuasua katika kufikia lengo hilo. Je, serikali inatoa kauli gani kuyataka mabenki ili kutekeleza kushusha riba kwa mikopo ya kibiashara? Swali la pili. Mheshimiwa, mara nyingi tu bunge hili limekuwa likisema kwamba kiwango kikubwa cha riba katika mabenki kinatokana na kiwango cha T-bills ambacho kinapangwa na serikali BOT. Je, serikali inatoa kauli gani kwa riba zinazotozwa na mabenki na microfinance ambayo ndio kimbilio kubwa la wananchi wa kawaida?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, serikali kwa nia thabiti kabisa imechukua hatua za kisera na benki zetu za kibiashara kwa kuanza wameanza na mikopo hii ya watumishi. Ni imani yetu kama serikali mabenki yatashusha riba kwa wakopaji wote, wakiwepo wakopaji wanaokopa kwa ajili ya biashara zao, kwa kuzingatia na watu hawa wanapatikana wapi na nini wanadhamiria kukifanya. Cha msingi ninachotaka kuwaomba wafanyabiashara wetu ni kuwa na mipango thabiti wakati wanachukua mikopo hii ili kuhakikisha pesa wanazokopa zinaweza kurejeshwa na hivyo kuleta imani kwa mabenki yetu, kwa wafanyabiashara wetu kwamba ni wakopaji wa uhakika, na ni imani ya serikali yetu kwamba riba zitaendelea kupungua. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swali lake la pili, napenda kuliambia bunge lako tukufu kwamba kwa kutambua umuhimu wa wajasiriamali wadogo, kwa kutambua umuhimu wa Watanzania wanaokwenda kukopa katika microfinance, serikali yetu ya awamu ya tano ilizindua sera ya taifa ya huduma ndogo ya fedha mwezi Disemba mwaka 2017. Na katika ndani ya sera hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, dhamira kubwa ya sera hii ni kuhakikisha kwanza tunawatambua wakopeshaji kwenye huduma ndogo za kifedha, lakini pia kuhakikisha tunawalinda wakopaji kwenye sekta hii ya huduma ndogo za fedha ili wawe na uhakika wanakopa nini, na sheria na taratibu na kanuni za utawala bora ziweze kufuatwa hata kwenye sekta hii ya huduma ndogo ya fedha. Na pia napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali yetu inatambua mchango wa bei ya T-bills, na sasa hivi tumeweza kupunguza bei ya T-bills kwa kiwango kikubwa ili kuhakikisha pia bei ya fedha zinazokopeshwa inakuwa ni ndogo.